Tub alaina warhamna wanzur ilaina ya Allah. Unakasirika watu wakisema maneno haya, warhamna, utuhurumie, wanzur ilaina, na ututazame kwa jicho la huruma. Maneno haya ukisema Mungu ananuna. Haya jamani, wakati mwingine kidogo tu twende taratibu basi, lakini ongezea ya tawabu. Tawabu ni ismu min asma'ihi jalla subhana. Neno tawabu ni jina katika majina yake mwenyewe Allah, na kwenye Qur'ani akasema walillahi asmaul husna. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tunaanza Faqim wajhaka lid-dini al-qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah yawma'idhin yasaddauna. Man kafara fa'alayhi kufru wa man 'amila salihan falyanfusihim yamhadun liyajziya alladhina amanu wa 'amilu s-salihati min fadli innahu la yuhibbul kafirin. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara zote, ujumbe anaopewa Bwana Mtume ndio ujumbe huo twapewa sisi, kama ujumbe huo haukuwa maalumu kwake. Anaambiwa faqim wajhak, kama ile ya mwanzo majazi mursal min dhikri aljuz'i wa iradati alkull. Isimike nafsi yako, jikite mzima mzima lidini, katika dini, kuwa mwanadini kisawasawa. Lidini alqayyimi, ay fi dini alqayyim, katika dini hii iliyonyooka. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu, kabla hata haijafika ile siku la maradda lahu, siku isiyokuwa na namna ya kuiziwia. La maradda lahu, siku ambayo haitakuwa na mbinu yoyote ya kuiziwia. Kuna siku hiyo ikishafika, nayo ni yaumul qiyama. Kwa kila mmoja ajipange kisawasawa katika dini, min qabli an ya'tiya yaumun la maradda la, kabla haijafika ile siku ambayo haina mbinu ya kuiziwia. La maradda lahu min Allah, kutoka kwa Allah. Yaumaidhin yasaddauna, siku hiyo wanadamu watajitenga wenyewe. Yasaddauna, wal aslu yatasaddaun, watajichuja wenyewe. Wakulia watakaa kulia na wakushoto watakaa kushoto, wenyewe watajichuja. Faaqim wajhak, jikite mzima mzima, jisimike mzima mzima, lidini alqayyimi, ndani ya dini hii iliyonyooka sawasawa. Min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah, kabla hata haijafika ile siku la maradda lahu, Isiyo na njia mbinu ya kuiziwia, min Allah, kutoka kwa Allah. Yaumaidhin, siku hiyo mjue watu, yasaddauna, watu watajichanganua, watajichenga wenyewe, watajichuja wenyewe. Yasaddauna ay fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, haulai ahlul janna wa haulai ahlus sa'ir, wal iyadhu billah. Wanadamu wenyewe watajichuja, wakuliani wawe kuliani, wa kushotoni wawe kushotoni. Man kafara fa alayhi kufru, ndio siku hiyo ambaye aliteua ukafiri, basi mateso ya ukafiri wote yatamgusa mwenyewe, yatampata mwenyewe. Man kafara fa kufruhu alayhi, man kafara fa alayhi kufruhu, man kafara fa kufruhu alayhi. Yeyote yule ambaye aliuteua upinzani ukafiri, fa alayhi kufruhu, basi ukafiri wake utamuumiza mwenyewe, utamsukutua mwenyewe. Wa man amila salihan, na yule ambaye alidumu kunako mazuri, na yule ambaye aliteua kufanya yaliyo mazuri, hao fali anfusihim yamhadun, ay watu hao yamhaduna li anfusihim, wanajiandalia makazi mazuri kwa ajili yao wenyewe. Almahd, alfirashu walhashaya, yani kama mtu anatafuta godoro na blanket katika maeneo ambayo yana baridi kali, hayo ni kwa ajili yake. Wewe ukienda na kishati chako tu Iringa katika msimu wa baridi unajitesa mwenyewe. Waman amila salihan fali anfusihim yamadun, wanadamu wanakumbushwa na yule ambaye aliteua kufanya mazuri mazuri, watu kama hao fali anfusihim, basi ni kwa ajili ya wenyewe, yamhaduna, wanajiandalia makazi bora. Aya nyingine kule Allah alisema man amila salihan falinafsi, ndio hivyo, wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid, yeyote atakayefanya mazuri mazuri basi huyo anajifanyia mwenyewe. Waman asaa, na yule atakayeamua kufanya ubaya kwenye maisha yake, waman asaa fi hayati, na yule ambaye ataamua kufanya mabaya mabaya katika maisha yake, fa alaiha, huyu anajikandamiza mwenyewe, anakwenda kujitesa mwenyewe. Kamwe wama rabbuka bidhallamin lilabid, ma hijazia inafanya kazi ya laisa, na hiyo ba mbele ni zaida litaakid. Asili yake ilikuwa walaisa rabbuka dhallaman lilabid, lakini ile ba imebadilisha litaakidi madhmuni aljumla. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, dhallam hiyo ni faali ya nisba, sio ya mubalagha. Na kamwe hakuwa Mola wako ananasibika na sifa ya dhulma. Kamwe hakuwa Mola wako ananasibika na sifa hiyo abadan. Mungu hanasibiki nayo, hasifiki nayo sifa ya dhulma. Mja atakachokifanya ndicho atakacholipwa, na ukifanya mazuri ukayaharibu yatafutika na utaoneshwa yale mazuri yako uliyokuwa umeyafanya haya, lakini umeyaharibu mwenyewe bwana. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, si ndio hivyo eh? Mungu anakusanya yote mazuri mliokuwa mnayafanya, alafu anafanya yanakuwa kama pumba hivi iliyofikiwa na upepo mkali na timu wa kila kitu. Kuona utaoneshwa, kwa sababu kanuni iko pale pale. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, jema lolote utakalolifanya utaliona. Sasa kuona si kuchukua, kuona utaona, utafaidika nalo. Unaoneshwa miswala yako, miswadaka yako, sijui mi Ramadhani yako, lakini uliyaharibu yote kwa moja, mbili, tatu. Lakini yupo mwingine alifanya machafu mengi kwa maksudi, akaamua kurudi kwa Mungu, akatubu kwa Mola wake. Mungu kwa sababu yeye hana nongwa, ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makosa uliyokosea, Mungu anakupokea. Na ndio maana tunahimizwa kufanya istighfari na toba. Semaje bali? Ya tawwabu tub alaina warhamna wanzuru ilaina ya Allah. Unakasirika watu wakisema maneno haya? Ya tawwabu tubu alaina, ewe mwingi wa kupokea toba za watu, nasi zipokee toba zetu, warhamna, utuhurumie, wanzuru ilaina, na ututazame kwa jicho la huruma. Maneno haya ukisema Mungu ananuna. Haya jamani, wakati mwingine kidogo tu twende taratibu basi. Ya tawwabu tubu alaina wasamihna fima janaina, ewe mwingi wa kupokea toba, tusamehe sisi kwenye yote tuliyochuma kwa makusudi. Sasa twarudi kwako, tusamehe. Mungu anasema pumbavu zenu, maneno haya siyataki dhambi, eh? Ya subhana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, tumwache Mwenyezi Mungu katika nafasi yake, wale wenzenu sio nyinyi. Wama qadarullaha haqqa qadri, si ndivyo? Wale shida yao ilikuwa wama qadarullaha, hawakumkadiria, hawakumdhania Mwenyezi Mungu vile inavyopasa kisawasawa. Laiti Mwenyezi Mungu wangemdhania vile inavyotakikana, watu wangeishi kwa kurelax katika maisha. Na kule Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi amesemaje? Ana inda dhanni abdi bi, mimi nilivyo ni vile mja wangu anavyonidhania. Ukimuona Mungu anaweza, na Mungu kwako atakuwa anaweza. Na ukimtilia mashaka yako hayaendi. Si umemtilia mashaka? Mtafute unayemwamini. Kama yeye unamtilia mashaka hataki. Mungu kataka aombwe. Lakini ongezea ya Tawwabu. Tawwabu ni ismu min asma'ihi jalla subhana. Neno Tawwabu ni jina katika majina yake mwenyewe Allah. Na kwenye Qur'ani akasema walillahi asmaul husna. Au sio aya hiyo? Ni ya kwake Mwenyezi Mungu yale majina mazuri mazuri. Munapokuwa na yenu muombeni Allah kwa kutumia majina yake hayo mazuri. Haya nisaidieni nyie. Mungu kasema tumuombe kupitia majina mazuri. Ameelekeza namna ya kumuomba, tuyatumieje? Kaelekeza. Wewe unachotakiwa usimshirikishe tu. Yatumie, lakini usifanye nini? Usimshirikishe tu. Yatumie utakapoweza. Sababu mwenyewe hakusema, yeye alichotaka tumieni majina yangu mazuri muniombe. Wewe unataka kutengeneza lazima iwe hivi, kakwambia nani? Na kwa ufahamu gani? Alichokitaka Allah, walillahi asmaul husna, tumuombe kwa majina yake. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin. Wewe mkusudie Allah, usikusudie kitu kingine. Maneno mengine achana nayo. Na watu wa tauhidi wanatuambia waman qasadahu la yakhibu.
Yeyote atakayemkusudia Allah kisawasawa hawezi kurudi tupu, hawezi kufeli. We mkusudie Mungu, habari nyingine mwachie mwenyewe. Kwa hiyo man kafara fa alayhi kufru, yeyote yule atakayeteua kwenye maisha yake kufanya ukafiri, fa alayhi kufru, basi ni dhidi yake huo ukafiri wake, utakuwa dhidi yake, utakwenda kumsukutua mwenyewe ukafiri wake. Allah tuongoze nasi tuweke katika timu kama hiyo. Waman amila salihan, na yeyote ambaye atateua katika maisha yake kufanya mazuri mazuri, hao fali anfusihim yamhaduna, kwa ajili yao wenyewe wanajiandalia makazi. Yamhadun ni kwa ajili yao wenyewe wanajiandalia nini? Makazi.
Hii ni Mtoro TV.